Hamjambo ndugu watazamaji wa Jibambe TV Kenya. Basi leo nimekuja na somo ambalo kwamba ni muhimu sana kwenu ndugu watazamaji wa Jibambe TV Kenya. Basi iwapo ndio mwanzo kufuatilia channel hii ya Jibambe TV Kenya, na kuomba ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya, kuna maandishi mekundu hapo chini na kuomba usubscribe hapo katika maandishi ambayo yameandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo basi utakuwa umejiunga katika channel hii ya Jibambe TV Kenya, na utazidi kupata video zile ambazo kwamba zitakuwa zinafuatilia, na utakuwa unajifunza mambo mengi yanayotokana na tiba za miti ama dawa za miti shamba, zile unazozijua na zile ambazo kwamba utakuwa hauzifahamu, basi mimi nitakuwa na kufahamisha hapa. Basi mbele yenu katika skrini hapo ipo chupa ambayo kwamba nimeiweka mbele yenu hapo. Hiyo chupa ni chupa ambayo kwamba ni chupa ya marashi ya rose water. Rose water. Nadhani mnaijua rose water, wengi wanaifahamu rose water. Ni marashi ambayo kwamba yametengenezwa kama maji na ni dawa mzuri na yananukia vizuri. Basi utakapopata chupa kama hiyo ya rose water ama marashi yale ya maji, basi ni tiba mzuri sana kama wewe ambaye kwamba labda unakuta uko na matatizo mengi ambayo kwamba yamekukumba, labda ni mikosi ama nuksi za hapa na pale, ama mambo yako unaona hayaendi vizuri kulingana na changamoto zile ambazo kwamba unazipata. Huenda ikawa labda unashuku ni watu wamekufanyia mambo mabaya, ama labda ni mashetani wabaya, ama labda ni vitu vibaya ambavyo kwamba labda ulipitia mahali ukakanyaga. Kwani hii dunia kuna mambo mengi sana ambayo kwamba wanadamu tunafanyiana. Basi leo ningependa nikusanue hapo mahali ambapo kwamba labda ulifanyiwa ubaya, na huo utajisaidia wewe mwenyewe ukiwa hapo nyumbani kwako bila kuenda mahali popote. Na hata kama labda ulitembea huku na kule kutafuta tiba na labda haujapata tiba, basi leo na kujuza na kuomba ufuate utaratibu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa ni mwenye kufungukiwa mambo yako na yatakuwa vizuri. Utakapopata marashi haya ya rose water, haya marashi kwanza, kabla niendelee, ni vitu ambavyo vinapatikana katika maduka ya madawa ya asili sehemu zote, ukiwepo Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Kongo. Haya marashi ama rose water ni kitu ambacho kwamba kinauzwa sehemu zote za nchi za Afrika, kwa sababu ni kitu ambacho kimetumika kwa miaka mingi. Na iwapo pengine haujui ama hauna ufahamu na mambo kama haya ama kupata rose water, basi tafuta watu ambao kwamba utawaulizia na watakusaidia na watakupa mwelekeo na utapata marashi haya ya rose water. Ukishapata marashi kama haya ya rose water, ndugu mtazamaji, na kuomba utafute na mti unaoitwa kivumbasi ama wengine wanaita kivumbani. Utakapopata kivumbasi ama kivumbani, basi utakuja nacho hadi nyumbani kwako. Utachukua beseni lako la kuogea ama kama ni ndoo, utachota na maji kiasi yale ambayo kwamba huwa unaenda ukiogea saizi yako, utamimina kwenye ndoo. Utachukua na kivumbasi chako, utakichanganya katika yale maji, utakivuruga hadi kiwe laini. Utatoatoa zile majani majani pale ndani, utarusha tu kando, utatupa. Si lazima uende uoge na yale majani majani, unaweza ukayachuja yale majani ukabakisha tu yale maji.
Alafu utafungua chupa yako ya rose water hii, utafungua, utaweka kiasi chake katika chupa hii, sio mengi, unaweka tu kiasi, unaweka tu kiasi, ambapo chupa kama hii unaweza ukatumia hata wiki moja, kwa sababu hii chupa iko na marashi mengi sana. Kwa hivyo utaweka kiasi ile ya kwenda kuogea, na kama utaweza kunuia yale mambo yako ambayo kwamba labda unaona yanakusibu, unaweza ukanuia. Kunuia ni kusema, kwa mfano mimi niko na matatizo yangu, sasa mimi nanuia, mimi niko na matatizo yangu, mambo yangu hayaendi vizuri, ninapata shida hapa na pale, sijaelewa ni shida gani. Basi kama ni matatizo ambayo kwamba nimefanyiwa labda, ama ni nuks ama ni hasad, basi leo hii nikienda nikijiosha na dawa hii, iwe matatizo yangu yenye kutoweka. Basi ukishasema hivyo, usiongee tu maneno mengi, maneno kidogo ambayo kwamba yatakuwa ni muhimu kwako kuiongea na kwenda kuogea. Na kama labda utakuwa hauwezi kuongea chochote, si lazima, mradi wewe ukishatengeneza hii dawa huwa tayari umenuia. Jambo lolote ambalo kwamba unalifanya huwa unanuia. Kwa sababu gani kunuia? Ukishafikiria kufanya kitu fulani, nataka kufanya jambo fulani, na lile jambo ulifanye, huwa tayari umenuia, umetia nia ya kufanya kile kitu. Kwa hivyo utakapofikiria kuifanya hii dawa na kwenda kuogea na ukatia imani kwamba hii dawa ndiyo itakayo niondolea matatizo haya, basi dawa ile itafanya kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kweli utaona matokeo mazuri. Utafanya hivi kwa muda wa siku 3. Utafanya hivi kwa muda wa siku 3. Utakuwa unaogea asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa siku 3. Marashi yako yakibaki utayaweka mahali pazuri, utayahifadhi. Siku nyingine unaweza ukaja ukarudia tena kwa muda mwingine ukafanya hivyo hivyo kwa muda wa siku 3. Lakini utatumia muda wa siku 3, halafu utatazama hali zako vile zitakavyokuwa zinaenda. Na wakati utakapo kwenda kufanya dawa hiyo ama kujitayarisha kufanya dawa hiyo, uhakikishe basi umejiweka uwe ni msafi. Kama wewe ni mwanamke, uhakikishe hauko katika ada zako za kike. Na kama ni mwanamume pia vile vile, utakapofanya jambo kama hilo, uhakikishe hautafanya tendo la ndoa siku kama hiyo, ili ujiweke msafi kwanza, na utakapomaliza hizo siku 3 basi utaendelea na shughuli zako za kawaida, kwani kila jambo huwa linaenda kwa nia. Na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu, wewe ambaye kwamba utakuwa umetazama video hii na somo hili, basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na uwe ni mwenye kufanikiwa katika mambo yako yote. Na mimi mfundishaji pia nami Mwenyezi Mungu anizidishie na niwe ni wenye kuwafundisha vitu ambavyo vitakuwa vinawasaidia maishani mwenu na kuondoka changamoto za kukoniwa na watu ambao kwamba hujifanya wao ni matibabu na kuchukua mapesa mengi ambayo kwamba hakuna usaidizi kwa binadamu wengine. Basi hii ni channel ambayo itakuwa inakusaidia na kukuponya ukiwa hapo nyumbani kwako, na kila jambo huwa linafanywa na imani. Ukiwa na imani, ukimtanguliza Mwenyezi Mungu utapona. Sitaki nitumie sifa nyingi za kuwa mimi najua zaidi, hapana, isipokuwa kila jambo linaenda kwa imani. Ukiamini basi Mwenyezi Mungu naye atakusaidia katika jambo kama lile. Na namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila laheri, tuwe ni wenye kupona tutakapotumia dawa kama hizi.
Mwenyezi Mungu awalinde, awasaidie wale ambao kwamba wana maradhi, Mwenyezi Mungu awaepushie, awaponye kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Amin. Asanteni na karibuni, endeleeni kutazama channel hii ya Jibambe TV Kenya.